Sasa nataka niulize wanachama, kwani mlemavu hana haki? Haki. Mlemavu hafai kutafuta riziki yake? Kwa nini watu wanasema kwamba huyo mlemavu si wa Mombasa? Kwa nini wanasema huyo mlemavu si wa Coast? Ni mtu wa kutoka bara. Wanataka waletewe mlemavu hapa. Kwani mlemavu hapa ndio mlemavu?
Asalamu alaikum. Na wale ndugu zetu upande wa pili, amani ya Bwana iwe nanyi. Mimi kwa majina najulikana kama Abbas Chakaya. Mimi ndio Secretary General wa Likoni Mainland Vendors Self Help Group. Mimi niko hapa nikishukuru kwanza hizi media zilizotutembelea, zimetusaidia. Kwa maana tumejaribu kutafuta haki, lakini haki zenyewe tukipitia katika hizo ofisi ambazo zinahusika hatupati msaada. Kuna mradi wa choo tuliopewa wakati wa corona ule ambao ulifanya tupate makundi ya magari wapate share yao, watu wa vibanda vyeupe ambao ni stores wapate share yao, na sisi watu wa meza ambao ni vendors na tupate share yetu. Tukachukua pesa tukaanzisha mradi huu vizuri, uko unaendelea vizuri. Sasa matatizo kuja tokea tu hapo katikati baada ya kuwa pesa zetu kidogo zimerudi kwa chama. Sasa bado tuenjoy ile faida, faida hatuipati. Kutokea mgogoro, watu wetu watano ambao walikuwa wako kule kwa oversight committee hiyo ya department tatu, stores na DriveCon na hii vendors, kutokea utata kidogo wa kwamba hesabu yetu haiji vizuri ama haiji. Ikabidi sasa sisi tuandike barua ya kuomba oversight chairman kwamba tunataka kubadilisha representative wetu wa hiyo mradi. Tulipopeleka barua wakaanza kusema kwamba sisi hatuwezi kuchukulia rahisi namna hiyo. Mara akaja akasema hatuwezi kubomoa komiti nzima uingie watu wapya. Basi tukafuatilia pole pole, tukafuatilia pole pole, tukafuatilia pole pole, lakini mwisho wa kwisha tumefikia kiwango cha kuwa wao wanasema sisi hawatatupatia hela yoyote. Kutoka tarehe 7 Disemba mpaka saa hii hatupati share zetu. Na isitoshe wale wasaidizi wetu ambao walikuwa wanafanya kazi pale, tulikuwa tuna dada yetu mwingine mlemavu ambaye tulikuwa tunaona ndio apate riziki zake kwa wepesi pale, akae pale kwa majina Sakina Taka. Last week but one walimtoa, na wale wengine ambao walikuwa ni watu wetu pia department wanafanya cleansing pia na wakatolewa. Sasa wamebakia mtu wamejibinafsisha. Sasa mtu analeta mkewe na mwanawe, mtoto ni cashier, bibi ni cleaner. Wao ndio wafanya kazi department mbili sasa. Department mbili hizo ni hiyo DriveCon na stores, white stores. Halafu kuna members wetu watatu ambao ndio walikataa kutoka kule. Sasa wako huko wameungana nao, ndio nafikiri wanachukua hizo share zetu. Sasa mimi swali langu ni kuuliza tu, hawa watu watatu ambao ni wa mainland na hawataki kutoka kule, na sisi tuliandika barua tukafanya uchaguzi na senior chief watoke, na halafu as from tarehe 7 mwezi wa 12 mpaka sasa pesa zetu wako nazo, wanapewa pesa zetu, maana shares zinagawanywa after 2 weeks. After an interval of 2 weeks pesa zinagawanywa, hawazileti. Ndio nataka kujua, mtuulizie pesa zetu wanazipeleka wapi? Na kama ni haki yetu basi watuambie, watuletee pesa zetu. Kwa hayo machache tu mimi nashukuru kwa kupata muda huu.
Hakuna kinachoendelea. Kikundi cha chooni kimebaki na grupu ya watu kama 11, imekuwa kambe hiyo ndio biashara yao, ambapo chama hakipati chochote. Na hata nadhani paka hapo vikundi vingine pia lazima wanachama wao wanalalamika, ambapo zile pesa zingekuwa ni zienue vikundi, lakini sasa tunashangaa. Kuna dada yetu ambaye tulikuwa tumemchagua kama keshia wetu, juzi wamemtoa, anaitwa Sakina, na mpaka dakika hii yeye ni mlemavu na yeye pia wamemtoa. Imekuwa sasa mwingine ameleta bibi yake na watoto wake ndio wanaofanya kazi pale. Kwa hivyo pia sisi tunasikia uchungu sana, maana tulipokwenda kwa DCC tunaona kama mbe kuna walirudi tena nyuma, mambo yetu yakanyamaziwa kabisa. Mpaka leo tulipoambiwa tupeleke majina ya watu wetu watano, mpaka leo hakuna chochote tumekipata. Kwa hivyo tunaomba msaada ili tujue huu msaada utatusaidia vipi. Na pia vile vile naunga mkono serikali kwa upande mwingine, ikiwa vitu kama hivi tunapewa, Viwe vinafuatiliziwa vinasaidia jamii kiwango gani? Maana inaweza ikaje ikawa kitu kama hichi kinaregeshwa kwa mtu binafsi, inakuwa ni watu wawili watatu wanaofaidika na kile kitu badala kingekuwa kinasaidia vyama. Kwa hivyo serikali pia inapokuwa inapeana hivi vitu iwe inavifuatilizia baadaye, sababu tumekuja kuta ndipo tunaumia, na sisi tuna wanachama wetu nawaona hapa nyuma, lakini hata shilingi kutoka mwezi wa Disemba tarehe 7 ndio tulikosa kupewa hata shilingi mpaka leo hii, na choo kinafanya kazi usiku na mchana. Na kwa hayo machache yangu ni hayo.
Habari zenu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu zetu, assalamu alaikum. Mimi naitwa Geoffrey Kamande Kariuki ama almaarufu KK. Mimi ni CEO, admin na founder wa shirika la walemavu ambayo inaitwa Nothing for Us Without Us. Na kwanza ningetaka kushukuru hiki kikundi kwa sababu kilichukua mmoja wetu kikamweka mahali ambao ni strategic, ambao anapata haki yake. Na kusudia kumchagua yule huyo mlemavu Sakina Afande ni kwa sababu wamemchunguza wakamuona ni mwaminifu na haezi kuwacheza. Sasa nataka niulize wanachama, kwani mlemavu hana haki? Haki. Mlemavu hafai kutafuta riziki yake? Kwa nini watu wanasema kwamba huyo mlemavu si wa Mombasa? Kwa nini wanasema huyo mlemavu si wa Coast? Ni mtu wa kutoka bara. Wanataka waletwe mlemavu hapa. Kwani mlemavu hapa ndio mlemavu? Mlemavu ni mlemavu. Jambo la pili, kwa nini watu wamekwenda mpaka kwa DCC? Kwa sababu ya kutetea haki yao. Alafu watu wengine wakarudi baada ya wakishatoka pale kwenye mkutano na DCC. Alafu wao wenyewe warudi wakae na DCC kivyao vyao. Kwa nini DCC afanya jambo kama hili? Na kuna fununu inasemekana kwamba walipoenda hawakuenda hivi hivi, walikwenda wakakaa chini wakazungumza. Nikisema walizungumza, inaeleweka Kenya kuzungumza kusemaje. Walikwenda wakazungumza, ndio maanake hichi kikundi hakipati haki yake. Alafu hao hao kwa sababu panatoka pesa. Alafu hao hao wamechukua, huyo kiongozi amechukua mkewe amemweka hapo, amechukua mtoto amemweka hapo. Yani akae mahali strategic ambayo ile pesa ikija haitoki, anahakikisha haitoki. Maanake anayechukua pesa kama ni mwanawe na anayefanya usafi ni mkewe, kuna pesa zita nini kweli? Alafu hiki kikundi ni cosmopolitan, ni cha Mombasa County. Mombasa it's cosmopolitan. Si ati kusema hapa si kwenu, hapa sijui kwa kina nani. Mombasa ni ya watu wote. Na hiki kikundi kimechanganyika na kila kabila. Hapa kuna kabila zote hapa. Ukisema wacha utasikia ah. Ukisema wewe mwega utasikia eh. Rio nado utasikia mabere. Kiko na watu wote. Na hapa hapa ukisema zisindazi utasikia zisinda. Maana kiko na watu wote. Lakini kwa nini watu kadhaa waje wao waseme wao hapa si kwenu, hapa si hapa nkwao tu, wewe wao? Alafu kwa nini sasa, jambo lingine, mimi ile uchungu ambao niko nao sana mimi ni kwa huyu mwanachama wetu ambaye ni mwanachama wa Nothing for Us Without Us. Na kuna jambo moja nataka niseme kwamba watu wajue kitu kimoja. Chama cha walemavu ni open forum. Anybody, hata nyinyi waandishi wa habari, hata nyinyi wakuu wenu, mtu anaweza kuingia hiki chama anytime. Unaweza ukatoka hapo ukienda zako, astaghfirullah isiwe hivyo. Lakini ukifika hapo tu kakutana na pikipiki kakuvunja kiuno, unkuwa mwanachama hukuwa mwanachama. Rais mwenyewe aweza akawa mwanachama wakati wowote. Hiki si chama cha kusema tu yule mlemavu sijui wapi, yule mlemavu aniambii kitu. Hiki ni kikundi cha kuhurumiana na kukaa na mtu kama mtu. Mwanake ulemavu, hakuna mtu ambaye anasema okay, mimi ni mlemavu na nina mwanangu mlemavu. Sio haki mambo za walemavu, na ndio maanake nikaingiwa na huo uchungu, kwa sababu ni kwa nini walemavu hawachukuliwi maana? Walemavu wanatakikana tu wakati wa siasa ndio watafutwe, waekwe mbele mbele na wheelchair vyao, waekwe mbele mbele na maguru, na ma scratches yao, Ndio onekane kwamba mwanachama onyesha kwamba anajali walemavu sana, lakini ikishapita mbasi hawana haja nao. Sasa mimi ombi langu ni moja, mradi hiki kikundi kimeona Sakina Afande anafaa kukaa pale, na in fact wanafanya bidii mpaka, yani hiyo bidii yao yote mpaka waende kwa DCC, mpaka wakae chini watafute haki ya huyu mlemavu. Lakini hata hivyo pia bado wasikia bado kuna wengine wanakwenda wanapinga hiyo haki. Kwani Kenya watu wataka vipi? Hawa wenyewe walikuwa wamepanga sasa ni haki yetu, haki yetu, haki yetu. Lakini haki yetu ya kusema watu waende wakae mahali, waende ODM ilifanya haki yetu, kuna kitu kilifanyika?
Hakuna.
Hakuna kitu kilifanyika, ni haki yetu na hakuna kitu kilifanyika. Sasa ni kufuata procedure na kufuata protocol. Na katiba iko ambao wamekubaliana, wamekaa wakazungumza na katiba iko. Katiba ifuatiliwe. Na kama sivyo we are going to, mimi nitachukua jukumu, nitaenda a little bit because wako na barua. Alipokaa kwa DCC wako na barua, they have all the documents. Na mtu mmoja watu wawili hawezi kusema hapa ni kwao, kwa hivyo hakuna kitu kitafanyika. Asanteni.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Jenta Habel. Mimi ndiye treasurer wa Mainland. Wakati tulifungua huu mradi wa choo, hakika pesa zilikuwa zinaingia vizuri. Lakini ilifikia kipindi ambako pesa zilikuwa haziji. Na chama kikaamua, kama wanachama wakaamua kubadilisha hiyo grupu yote. Lakini toka siku hiyo tubadilishe hiyo grupu hiyo, hao wanachama hawajawekwa pale chooni mpaka saa hii. Toka tarehe 7 Disemba mpaka saa hii hatujapata pesa zetu. Kwa hivyo nyinyi kama serikali tunaomba haki yetu, pesa zetu yule ambaye ako nazo azilete kwa chama cha Mainland kiweze kusaidia wanachama wake. Bwana DCC ako na hiyo barua, Madam Chief ako na hizo barua, document zote tuko nazo, lakini mpaka saa hii hatujapata haki yetu. So tunaomba serikali itusaidie tukaweze kupata haki yetu.
Sana.
Kwa majina naitwa Daniel Mwonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu, asalamu alaikum.
Salam.
Nafikiri mahali tuko tunatetea haki ya chama, na tukitetea haki ya chama sioni kama kuna mtu anaweza kuwa na uoga, kwa sababu ile haki tunatetea ni ya chama. Kwa hiyo yule ana uoga wa chama ajue sio mwanachama. Na kokote siku ulizaliwa siku moja na utakufa siku moja. Kwa hivyo ikiwa niko hapa mbele, mimi siogopi chochote, kile naogopa ni Mungu aliyeniumba. Yeyote anataka kuniua niko sawa, akinisamea ni sawa. Kwa hivyo mimi kile naongea kuhusu chama la Mainland. Kama chama tulioungana tukiwa na shida. Miaka saa hii nafikiri imefikia miaka 18. Na ikiwa miaka imefika 18, chama ifunjwe kwa sababu ya ulafi wa watu, sioni maana. Kwa sababu hiyo ulafi ufunje chama itakuwa sisi hatuna maana. Ni kama unazaa mtoto, unamsomesha, ameenda university na mwisho mwisho hakuna chochote amekufanyia. Utakuwa una haki ya mtoto. Kwa hivyo mimi kile ningeomba, kuna hii mradi mnasemekana wa choo tunayotetea saa hii, na nafikiri kila mtu anajua. Wanachama waliungana wakaona watue hela zao. Nafikiri kila mwanachama alitoa kila alitoa akapeana kitengenezo choo, ndio baadaye apate faida. Lakini mahali imefikia miaka hiyo yote inaonekana faida ya mwanachama hakuna. Na sio kupenda kwao. Wanachama wanapenda choo iendelee wapate faida yao, lakini kuna watu wamejipanga wenyewe, ndio kila kitu, ndio kila, yani kila chote kitokea pale wanaizingira, wanaionyesha ndio kwenye maana, hao wengine hawana maana. Na mimi nashukuru sana kwa sababu tunaongea hapa, tunaongea mambo ya Mainland. Kuna hiyo mradi uko na grupu tatu, kuna stores na kuna matatu. Na mimi nafikiri matatu wana neno, stores wana neno, lakini shida iko kwa Mainland kulingana na ukweli wa mambo. Wakati wanachama waliona hii chama akiendi mzuri, waliamua watoe ile mbodi walikuwa wamepeleka kule ya watu 5, waweke wengine waangalie kama nao watakula pesa vile wengine walikuwa wanakula. Lakini hiyo kitu haikufanyika mpaka wa leo. Na hakuna mahali ofisi unaweza kufanyika auditing ikiwa kuna watu wako ndani. Tukaomba watu watatu watoke kwa sababu wengine walijiuzuru, wengine watatu wakabakia pale. Lakini tunaomba watatu watoke tuangalie kama tunaweza kuendelea na mahesabu yetu, kajua kama tutapata haki yetu kama chama. Lakini mpaka wa leo hakuna chochote tunaona.
Na wale watu wamekwamia pale, sijui wamekwama ikiwa kuna shida ingine au ndio wenye choo. Na tunaweza kusema hivyo kama ni wenye choo, tunataka tujue ikiwa ni wenye choo, tuwafuate tuwaambie, bwana wenye choo, tumewachia choo yenu. Na ikiwa ni cha ngurubu tatu, tupate haki yetu. Hata ningeomba wao watatu wako pale, wangekuwa wanatuletea hata ikiwa ni shilingi 10 kwa kila siku, sisi hatungekuwa na shida, sababu sisi tunataka faida ya choo ionekane kwa wanachama. Na mimi nashukuru kwa sababu wakati mmekuja media kutuangalia, sisi tunataka haki yetu ionekane. Na ikionekana hatuna shida, na ikiwa ionekani kweli, ndio nasikianga kuna kitu kinaitwa maandamano. Kinaandamano kwa sababu ile haki ya watu haipatikani. Na sisi naona kama chama mahali tumefikia, tunakuja hiyo stage ya kusema lazima tuandamane tupate nini? Haki yetu. Na sisi tutaki fujo, hatutaki chochote. Lakini mambo makiwa mazuri, sisi hatuna neno. Hata saa hii wakija hapa tuambie, bwana, hiyo mambo yote mmeongea tumeimaliza leo, kesho tutakuwa tuna mkao wenu mnapata mzuri. Sisi tutarudi nyuma, tunaendelea mambo yetu mazuri. Kwa hiyo ningeomba media pile umekuja kutusaidia, na sio nyinyi. Kuna wakubwa wetu hapa, kuna makansalas, kuna mambunge, kuna maseneta, kuna governors, tuko nao hapa. Na sisi tunaumia tukiwa tunajua wako. Na tumepitia njia ya kuenda kwa DCC kama macho ya serikali, lakini hakuna chochote tumepata, hakuna usaidizi wowote tumepata mpaka wa leo. Sasa tungeomba hiyo vitu vikie. Tuna mbunge wetu sana, nampenda sana, anaitwa Miss Mbogo. Nafikiri ni mmoja wa kupenda watu. Akiona hii kitu kweli kimefikia mahali, hata yeye anaweza kuja kuamua na ikaendelea, kwa sababu sisi tunamwamini. Kuna makanzarasi, hata makanzarasi wetu nao ni hao hao, watutembelee nao wajue shida yetu ni nini. Kwa hivyo ningeomba kilio chetu kikiwa kimefikia wakubwa, watafute njia gani waweza kuona kikundi ya Mainland na wakaongea nao, wakajua shida iko wapi na wakafuatilia ile shida wakaitatua. Hatutaki mambo mengi iwe inaenda mbele nini na nini. Tunataka sisi umoja uwe. Na nafikiri hii kikundi, kuna wengine wanasema ni ukabila nini nini. Hii kikundi ya Mainland nafikiri haina ukabila. Kwanza sana sana tukiangalia sana, sisi tunaunganisha kila mtu, mfanyabiashara yoyote aende sawa. Kwa hivyo mtu anasema ni kabila, huyu anasema ukabila, akuja angalie ni kina nani wako hapa, ajue ukabila uko wapi. Kuna wengine wanasema hii kamati yetu ni ya ukabila. Mimi nikiangalia kamati ni kama imeingia iko. Na yule anasema ni ukabila, akuja asimamishe kamati atuonyeshe ukabila uko wapi. Kile ninasema ni umoja ni nguvu. Na kama sisi wanachama wa Mainland tunaomba amani iwe Likoni. Feri mahali tunafanyia kazi, amani iwe. Kwa sababu tukienda vuruko, tukifanya nini, sisi tutaumia. Na tunalisha watoto wetu pale, tunafanya kila kitu hapa, kuna mikopo tumechukua sababu ya pale mahali tuko. Na ikiendelea hivyo ninaona kama tutakuja kukosa hiyo vitu yote. Kwa sababu tukianza kufuata haki, hatuzidiwe, tutakimbia. Kwa hivyo ningeomba serikali yote inayosikia maneno tunayoongea leo, kuanzia chini kabisa, kuanzia kwa mzee wa mtaa, chief, sub chief, DC, nani anaweza kusaidia chama ya Mainland. Kwa hiyo mgogoro tunamuomba, ako huru wakati wote, atupigie simu, atuambie tukutane, tutatulie matatizo tuko nayo.
Mmesema waliweza kubadilisha wale ambao walikuwa wanafanya kazi hapo wakaweza kuweka wale watu wao. Je, waliweza kuwaarifu ndio waweze kuwaweka ama hawakuwaarifu? Swali la pili, je, mmeifikia ofisi ya gavana ama mbunge yoyote ama seneta kuhusu hilo swala? Na swali nyingine la tatu kwangu, baada ya hapa sasa mna hatua gani?
Najibu hilo swali la kwanza, sisi hakuna chochote tunaarifiwa kuhusu mambo yoyote yanayoendelea kwenye choo. Na halafu kama ni ofisi ya gavana hatujafika, lakini kusudia kuita hizi media ndio tulikuwa kwa maana tunajua tukifika kwa gavana pia mpaka upewe ma appointment nini na nini. Ndio kusudi ya kuita hizi media ili tunajua hizi habari zitawafikia. Na halafu swali hilo jengine la tatu ni la tatu ni la
Baada ya mkutano.
Sasa baada ya hivi tunavyopanga, sisi tunapanga sasa siku ile itakapofika siku yetu ya kufanya kazi pale, pia nyinyi pia tunataka tuwailike tena, maana tutawatafuta ndio turauke pale, ndio ili tupeleke wanachama wetu nao sasa waanze kuchukua zile pesa zetu, Tuwe tunazipata sasa, na nyinyi pia tunawaalika watu wa media. Sisi hatutaki fujo, sisi ni kwenda kuhesabu siku zetu, maana watu wanaingia siku tatu tatu, wakimaliza siku zao sita, siku zetu tatu zitafika. Zikifika na sisi turauke pale, sisi tuanze kuokota pesa zetu, ndio tuendelee mbele.
Labda swali lingine ni je, kwa kila kitu mnacholalamika, je, mlalamishi wenu ni nani?
Mlalamishi wetu sana sana ni chama. Chama tulipokuwa tumeunganishwa vyama vitatu. Sasa kambe kuna vyama vingine kambe sisi kile tunaona kambe hivyo vyama vingine pia kambe havina members. Ndio maana vinataka hii chama chetu kiwe sasa lile pato tuwe watu wa kula zile pesa. Na ndio sisi tukapinga tukasema lazima tuite media ili wanachama wetu kama tutapata pia njia nzuri, kama watakuwa na malalamishi tuwe tunaitwa sote na members wetu, kila kikundi kije na members, ndio ili watu wao wanajua members wao ni kina nani na hao wengine ni kina nani. Lakini sisi tuliona kumbe tuliunganishwa, kambe kikundi kingine havina members, vingine vina members. Sasa kambe hichi chetu kinalemewa sababu kinatakikana nacho kiwa hakina viongozi wakichaguliwa wao wanakula ile pesa.
Labda mnahisi wale ambao mliwapeleka kule ndio waliwasaliti?
Wale tuliowapeleka kule ndio walitusaliti, sababu tuliporudi kwa members, mimi pia nilikuwa mmoja wao kwenye ile komiti, na ndio tukaja tukalalamika pesa kwa nini haziji, tukasema pesa zinaliwa kule, na ndio tukabidi tujiuzulu tukiwa na mwenzangu sekretari wangu mdogo ambaye tuliamua sisi tujitoe, tukawaacha kule na wa members wote wakasema tunataka tubadilishe watu wote watano, lakini wao walikatalia kule wakabaki huko. Sasa ndio wamebaki au ndio wametusaliti, ambapo kama wangekuwa walitoka wote tukaweka grupu nyingine ingekuwa mambo yetu yako sawa.
Kwa sasa wenye wanaokota pesa za choo ni wenzenu ama ni watu wengine?
Tuseme pale kuna wale wasaliti watatu waliobaki kule wako kule, na alafu kuna hao watu wa Drivecon wana watu wao. Wakiketi ule mgao wetu huwa kambe wale waliotusaliti ndio huwa wanapewa.
Hizi chama zenyu si ziko na document kwamba nyinyi ndio mnasimamia hiyo choo?
Ndio hivyo, lakini sasa tulijaribu kuwapelekea barua kuwaomba au vyamani, maana huyu secretary wa stalls ni secretary, alafu huyu mwingine ni wa Drivecon ni chairman. Mimi nilikuwa kama chairman mdogo upande wa oversight, lakini mimi ndio chairman wa mainland. Tukawapelekea dokumenti zetu, tukawaonyesha bana, sisi tunataka mabadiliko, lakini ndio kama vile ninavyokuambia, nkambe hawataki ile siri ya kula zile pesa, ilikuwa hawataki ibadilishwe, kubadilishwa badilishwa, ili kambe wao kwao pia kutaingia dosari kama hilo la mainland.